Faidika na Mawaidha Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu katika imani, popote pale mlipo duniani, twafahamu kuwa kifo ni faradhi kwa kila mtu aliyepo katika hii dunia, au kila nafsi itaonja mauti. Ushawahi kukaa ukafikiria kuwa baada ya kufa kwako utaacha athari gani katika hii dunia, na kule unakokwenda umeandaa mambo gani ya kwenda nayo kule, ili iwe ni zawadi kwako wewe ambayo itakufaa wewe kuwe na maisha mazuri? Unakufa leo, mfano watu watakusema kwa uzuri au watu watakusema kwa ubaya. Katika uhai wako ulikuwa ukifanya mambo mabaya, watu hawatakusema kwa uzuri, watasema fulani alikuwa mlevi, fulani alikuwa na mali hataki kuitolea sadaka. Umeacha athari mbaya. Angalia waja wema waliopita wamekufa wakiacha athari nzuri ya dini yao, tunawasema leo kwa wema wao. Ushawahi kufikiria kwa kusema kuwa mimi leo nakufa, nitaacha athari gani ambao nitakumbukwa kuwa na mimi nilichangia mchango katika maisha haya ya dunia kuendeleza dini yangu? Mashallah, fulani ametutoka, lakini fulani alikuwa akitoa sadaka msikitini, fulani alikuwa akiwalisha watoto yatima, fulani alikuwa akiwaheshimu wazazi wake, fulani alikuwa na tabia nzuri. Andaa safari yako ya kifo hali ya kuwa umeacha athari nzuri duniani unapoondoka, na hali kadhalika umepeleka zawadi nzuri kule akhera. Kwani siku hiyo ya Kiyama mtu anapoangalia, Allah mtukufu kaelezea katika Suratul Nabai, mtu anapoangalia yale ambayo ameyatanguliza, fa wallahi atajuta na kusema nafsi yangu bora niwe mchanga. Andaa safari yako kwa kuacha athari nzuri hapa duniani na kupeleka na kutanguliza yaliokuwa mema akhera ambayo yatakufaa. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha.